Shughuli ya kuhesabu kura imeng'oa nanga nchini Uganda kama nilivyosema hapo awali, ambapo wagombea kiti cha urais 13 wakiwemo Rais Yoweri Kaguta Museveni na mpinzani wake wa karibu Bobi Wine wameshiriki. Tume ya uchaguzi nchini Uganda ilihitajika kikatiba kutoa matokeo ya uchaguzi katika saa 48. Tayari Bobi Wine ameelezea wasiwasi wake kuhusu njama za wizi, akiitaka tume ya uchaguzi kuheshimu sauti ya Waganda. Hivi sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Edwin Obuya moja kwa moja kutoka Kampala, Uganda.
Naam, hujambo NT ukiwa studio, ni kwamba tunakujia moja kwa moja kutoka kituo cha Kyambogo ambapo hapa ndio kutakuwa kunahesabiwa kura, na kwa mujibu wa tume ya uchaguzi, katika taifa hili inayoongozwa na Justice Simon Mugenyi, inasema kwamba wataanza kutangaza yale matokeo ya kwanza mida ya saa 3:30 hivi ndio matokeo ya kwanza yatakuwa yanaanza kutolewa kwa wananchi wa taifa hili. Ni kwamba kwa vile vituo ambavyo tumetembelea jioni ya leo, haswa hapa mjini Kampala, yule mshindani mkuu wa Rais Yoweri Museveni, Bob Robert Kyagulanyi anaonekana kwamba anaongoza katika baadhi ya vituo ambavyo tumetembelea jioni ya leo, lakini hayo ni matokeo tu ya mwanzo, na ikizingatiwa pia Kyagulanyi ambaye anajulikana kama Bobi Wine ana ufuasi mkubwa sana haswa katika miji mikubwa katika taifa hili la Uganda. Imekuwa ni siku ambayo imejaa changamoto si haba, haswa kutokana na ukosefu wa mtandao nchini Uganda, kutokana na ile amri ambayo serikali ilitoa kwamba hawataki ama wanafaa kufunga mitandao yote. Kwa hivyo imekuwa ni siku ambayo imekuwa na changamoto si haba, lakini licha ya hayo siku imekuwa tulivu. Wapiga kura wameshiriki shughuli hii bila mtafaruku wowote ama bila purukushani yoyote, na msemaji wa polisi Bwana Fred Enanga pia ametupilia mbali yale madai ambayo yalikuwa ametolewa na Bobi Wine kwamba baadhi ya mawakala wake walikuwa wamekamatwa, akisema kwamba hakuna kwa sasa hivi hakuna thibitisho kwamba ni mawakala wa Bobi Wine walikuwa wamekamatwa, na akisema uchunguzi unaendelea na bila shaka watakuwa wanatoa taarifa zaidi kutokana kuhusiana na hilo. Kwa hivyo kutoka hapa kwa sasa ni hayo tu, natarajia matokeo ya kwanza ama zile matangazo ya kwanza ya matokeo kuanza kutolewa mida ya saa 3:30 hivi nilivyosema. Sijui kama una la mno NT.
Naam, asante sana Edwin Obuya huyo akiripoti kutoka Kampala nchini Uganda, ambapo kura zimeanza kuhesabiwa, kura za uchaguzi wa urais, na tutakuwa tunasubiria kuanzia mwendo wa saa 3 tu matokeo yakianza kutangazwa. Lakini imearifiwa kulingana na tume ya uchaguzi nchini humo kwamba wana hadi saa 48 ama ukipenda siku mbili kuweza kutangaza mshindi, na huenda ikawa pengine ni siku ya Jumamosi, lakini tutasubiri wanahabari wetu kutufahamisha zaidi.